Anauliza, mtu ambaye ameingia katika mkataba wa ndoa lakini hakumaliza mahari, mahari ilikuwa 800,000, katoa 400,000, na imekuwa sasa hivi ni desturi, kuna mtu anayo mahari kamili kabisa lakini anatoa nusu. Wapo hao. Ndivyo sivyo jamani? Mtu anaweza akapata mpaka hela za kwenda kulisha watu pilau, sawa sawa, kwenye holi, hizo hela anazo, lakini mahari yeye nusu. Mwenyezi Mungu awaongoze. Sasa ikatokea huyu mtu alioingia katika katika ndoa amekufa, anadaiwa mahari, kwa Mwenyezi Mungu anaandikwa kama nani? Naam, huyu anaandikwa kama nani? Kama mdaiwa. Kama nani? Kama mdaiwa. Na lile deni haliondoki mpaka mwenye deni afanye nini? Asame. Na imekuwa desturi kwamba nikishaingia tena ndo imetoka hiyo. Sasa ile kama hajasamehe unafanya nini? Unadaiwa kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, ndio ile umekuja na swala nyingi, umekuja na swala za sunna nyingi, funga nyingi, ikifika siku ya kiyama mke wako anakudai deni lake. Tumeelewana bado? Naam. Kwa hiyo ukifa hali ya kuwa una deni la mahari, lile deni linatakiwa lilipwe kama anavyolipwa madeni mengine. Kabla ya warithi kugawana mirathi. Nitoe wito hivi sasa, na ninajua hii klipu inafanya nini, inazunguka katika mitandao ya kijamii. Warithi wa marehemu kabla ya kugawana mirathi, hakikisheni mnahakikisha madeni ya maiti ya marehemu yanalipwa kwanza. Tumeelewana bado? Likiwemo deni la mahari. Mimi hiyo kesi nishawahi kuipokea. Kuna mtu mke wake amefariki, sawa sawa, lakini amefariki kabla ya kulipwa deni lake la nini? La mahari. Ikaja mbele ya safari, yule mume yule wa yule mama aliyefariki akaja naye kufariki, na alikuwa na zaidi ya wake watatu. Alikuwa na zaidi ya wake. Watoto wa yule mama aliyefariki mwanzo wanasema kabla ya kugawana